Unaweza wewe unajipigia debe.
Ulikuwa una rekodi kweli? Kweli kabisa. Hii sasa.
Biblia inasema hakuna anayeweza kusimama mbele ya mtu mwenye bidii. Sasa bidii hauna, ni mtu wa kulalamika, unataka wakupeleke mbele, hata ukienda mbele unagonga, umekasirika, wanashangaa hii kwaya unatibua kwaya yetu yote.
Ni ile ile. Situfanye hivi. Ngoja tuone. Kama ni hivi.
Kama unagonga uko safi, umejiachilia, mbona wote tu watasema huu wimbo fulani, wala una haja hata uanze kuomba. Naomba jamani, na mimi nigonge huo wimbo. Kwanza sauti yako huu unaitoa. Ngoja nikwambie, kuna mwingine ukimweka mbele na kwaya atatoroka, lakini ukimweka katikati, basi na yeye ataendelea humo humo, ndani kwa ndani humo humo. Na huyo ukimwambia hata aimbe wimbo peke yake, mdomo unajaa mate. Kwa nini hajui? Lakini wakianza ni kama ndio wimbo unakuja, na yeye anaendelea humo humo. Ukimtoa mbele anaanza visa, anatoa ratiba isiyokuwepo. Oh, unajua nitakuwa nimesafiri na nini, kwa sababu tu ameambiwa aende mbele. Na ndugu zangu, mtu yeyote asikudanganye, uzuri wa mtu huwa uko hapa. Uzuri wa mtu uko wapi? Sasa unapogonga umekasirika, ni kama unapaka masizi kwaya yetu. Hakuna mtu anayekuwa mzuri kisogoni, tunakuaga wazuri hapa. Kwa hiyo kwaya yetu inakuwa nzuri hapo kwenye safu ya mbele. Safu ya mbele wakikosea, mambo yote yanaweza yakawa yamekosewa, mambo yote yanaweza kukaa vibaya, lakini tukijua mambo yanakaa vizuri. Sasa nimalize kwa kusema hivi, mwana mpotevu wa nje alikaa, alipopigwa na maisha alijua yuko baba. Bahati mbaya mwana mpotevu wa ndani huwa hajui. Mwana mpotevu wa ndani hajui. Mwana mpotevu wa ndani ndiye huyo anapasuaga na kanisa. Mwana mpotevu wa ndani ndiye huyo anajiamini sana, wakati hakuna anachokijua. Na utashangaa anatoka, alafu kama nilivyosema juzi, anakwenda mahali ni kama amejiroki mwenyewe, anasukuma mambo hayaendi. Hata mkimwendea ndugu, wewe ni wa kwetu, anasema mi sirudi, maana alishajiroki, anaona kirudi ni aibu. Alitoka anatukana. Mwana mpotevu wa nje hana shida, yeye anainua mikono anasema.